Yes, mwaka unaendelea kuisha kuisha, unaendelea kusogea, miezi inajongea kwa kasi sana, na siku kama hivi unavyoweza kuziona zinaendelea kujihesabu kwa spidi sana. Kwa akili yangu nitakuwa nahisi kuna siku kama 300 na ngapi hivi zitakuwa zimebakia ili huu mwaka pia uende kuisha, tuingie 2025. Haina noma sana, niko na Ivette dada sana hapa. Bila shaka utakuwa unajua nini ambacho kili happen kwenye mitandao ya kijamii siku chache zilizopita kabla ya Valentine Day. Na leo niko naye, tunapiga naye mastori kwamba uweze kujua nini ambacho kili happen na nini na nini, vitu kama hivyo. Nyuma ya kamera ni Chau Paul 1 to 1. Mimi najulikana kama Fizo Mtebwa, Mr Talent TZD. Ni aje?
Poa.
Uko fresh?
Niko poa.
Mzima?
Yeah.
Mbona kama uko comfortable, cheki cheki nini?
Niko poa.
Ivette dada sana.
Eh.
Hili jina hili limekaa vipi yani? Nataka tujue yani kisa cha hili jina kuanza.
Hili jina. Yaani hili jina nimepewa tu kwa sababu kwa mambo unayoyafanya kwa kujiamini, yani kujikubali kwa kila kitu.
Okay.
Kwa nikaona nipewe hilo jina, mimi nikalifurahia. Eh.
Kwa jina watu ndo walikupa.
Eh, nikaona niliishi nalo tu.
Kwa unajiamini sana. Labda tungetaka tujue Valentine yako wewe imepita vipi? Valentine Day yako yani tarehe ile tarehe 14 ile ilipita vipi kwako?
Alipita fresh, mambo yote yalienda sawa. Mimi pia nilifurahia.
Ndio.
Eh.
Na labda tungetaka tujue wewe uligharamia bei gani yani? Full budget ambayo ulipiga yani ile yani unajua kuna watu wanakuwa na budget ile. Total budget ya kwako ambayo ulipiga ilikuwa ni bei gani?
Yaani juu chini, yani mwanzo mwisho.
Kila kitu na mtoto na tea na wewe na nini na vyakula na gharama za kusafiri na nini kupiga picha, yani total budget
Yaani kitu cha 450,000 hivi. Eh, kilimwagika.
400,000 ndo ulitumia.
Kwanza mimi na mtoto kwa kila kitu, yani vazi, nini, chakula. Eh.
Na vazi, kila vazi moja moja, yani kwa moja moja kuanzia kwenye kiatu ulikuwa unanunua bei gani?
Eh. Eh, kutaja vyote.
Tunataka basi kwa ulivaa suruali, si ndio? Tunataka tujue bei ya suruali.
Nilivaa suruali mbili, nyeupe 25, ile nyeusi 35.
Okay. Kwa budget yani full ilikuwa ni 450,000.
Eh.
Jamani jamani. Kwa siku moja imekufanya jamani kuna watu wana hela nyie vijana nyie. Okay. Tunataka tujue ile moment ya kupiga picha na mtoto wako wakati sisi tunajua kabisa Valentine Day, siku ambayo watu wanapiga picha na wapenzi wao. Yaani vitu kama hivyo. Yaani hasa sasa tunaona wapenzi. Kwa nini wewe ilikuwa umepiga picha na mtoto wako T?
Eh. Yaani ilitokea tu nikaona nishike naye picha.
Okay.
Eh, mimi sipo single na mtu ila yupo mbali. Kwa hiyo nikaona ni vyema tu nishike na mtoto, sio mbali.
Au ndo mlishauriana na mtu ambaye yuko mbali?
Sasa tungefanyaje? Yupo mbali, haiwezekani mimi kushika naye picha. Kwa hiyo nikaona ni bora tu nishike na mtoto.
Mtoto ni wa mtu wako huyo ambaye yuko mbali au ni Ivette. Nataka tujue jamani.
Eh.
Ni wa kwake.
Eh.
Okay, kwa uliamua uonyeshe upendo kwa mtoto wako. Labda kuna yale mambo ya secret ambayo yalikuwa yanaendelea kwamba baada ya picha kuna mambo mengine yaliendelea na ulikuwa unakataa kupigwa picha kwa sababu ya kutaka picha zisionekane.
Hamna.
Okay. Na tulitaka sasa tujue mpaka ukafika ile stage ukamchukua mtoto mkaenda location na nini na nini. Familia na watu tunataka tujue watu waliongea vipi yani?
Yaani watu wengi maswali yalikuwa ni mengi, kwa nini nishike picha na mtoto? Kwa nini nishike picha na mtoto? Na mimi ni naweza kusema nipo single juu mtu wangu hayupo hapa.
Okay.
Eh, watu walikuwa hawaamini kabisa. Yaani watu wengi walikuwa wasubiri waone nitapost nani. Eh, maswali yalikuwa ni mengi sana inbox. Kipindi nilichoposti picha yangu nikiwa na mtoto, yaani watu wengi walishangaa. Maana kuna kitu walikuwa wanasubiri waone na wakuona.
Okay. Hawakuona.
Eh.
Jamani, kuna watu wanajitoa nyie. Yes, kuna hili swali nitaka nijue tu. Tutaka tujue. Kuna muda tunakuona na watu wanaopiga picha za location, picha kalikali zile. Na wewe ni mmoja wapo wanaopiga zile picha?
Eh.
Au unafanya tu support?
Mimi nashika picha.
Unashika picha. Na ulianza lini labda watu wanataka kujua?
Jana jana tu hapo mwaka 2022.
Okay, ndio ulianza kupiga picha. Na mpaka sasa hizi tu Nataka tujue nini ambacho umepata kwenye hayo masuala ya kupiga picha kalikali za location na za studio.
Napataga vingi tu, maana naweza nikaposti picha yangu mtu akaifurahia. Yani hiyo vitu vinakuwa sana kwangu.
Okay. Au sasa tungetaka tujue Ivette kama Ivette, kabla hujaenda kushika picha unazingatia vitu gani?
Mimi najiandaa kwanza, niende saluni, tafute nguo, nitafute mtoto, kwa ndo naenda kushika picha.
Na tulitaka tujue kuna watu wengi wanaopiga picha, kuna Mchina the boss lady anapiga picha na kuna Kibosile wanapiga picha, si ndio? Yeah, tungetaka waongelee wewe kwako wewe wanakuingilia kwa asilimia ngapi wale?
Kuniingilia kivipi?
Yaani ukijilinganisha nao wale, yani unaweza yani tukifanya kwa mfano wewe Kibosile, Mchina the boss lady, nani ambaye unaona anaweza akakuingilia kwenye kazi ya upiga picha ambao unapiga wewe?
Yaani Kibosile upo vizuri, Mchina ko, mimi naona kama tuna, yani sijaona tofauti.
Lakini wewe unawazidi au wenyewe wana uwezo kukuliko?
Mimi siwezi nikasema wananizidi ama nawazidi. Maana watu ndo wanaona. Mimi nashika picha na wao wanashika picha, tunasapotiana kwa vingi tu. Kwa ni watu sasa ndo wanaona walinganishe huyu anamzidi nani, huyu anamzidi nani, huyu anamzidi nani. Ila mimi naona tu tupo sawa sisi wote.
Changamoto gani unakutana nazo hasa huu ukiangalia mwaka huu hapa 2024, changamoto gani ambazo unakutana nazo?
Sijapata changamoto yoyote, na tu mwaka unaniendea vizuri.
Bila shaka nyewe mnaopiga picha kalikali watu wanakuwa wanawafuata inbox sana. Mara nyingi message wanazowatumia wanakuwa wanawaandikia nini wale watu wanaowafuata inbox? Yeah.
SMS ni nyingi, na kila mtu anakuja na hoja yake.
Yeah. Wengine wengi, yani asilimia kubwa ni wanaume mimi najua, na wanakuja wanasema neno gani?
Kuna mbona ananifuata sijui nafurahia tu na picha zako. Sijui nataka tushike collab sijui nini. Mambo ni mengi tu.
Wengine wasema kina kupenda.
Tena wakose.
Ndio wamejaa.
Wapo sana hao. Yaani hizo SMS zipo sana.
Ulishawahi kuDMiwa na mtu akakuDM akasema kwamba labda anataka kukutumia hela na nini kwa ajili ya amefurahishwa, amependezewa na kile unachofanya? Wangapi?
Wapo sana.
Wapo sana. Wanakutumia hela mitonyo. Mbona unaharibu hela mamangu?
Basi leo tutafanya nini?
Hamna cha kufanya.
Kushika picha tu kula. Ndio maisha yote.
Okay, twende tunamalizia malizia. Kuna ile nataka tujue. Wewe huwezi kuvaa nguo ya aina gani? Kama upo location, yani kama unajiendea kwenda location, huwezi kuvaa nguo ya aina gani? Yani ya bei gani in short?
Yaani mimi huwa siangalii nguo ina bei gani. Yaani mimi nikitaka tu na kama nina hiyo hela natoa navaa.
Okay. Kwa hata kama ikiwa 5,000 Ivette dada sana anavaa.
Kama mimi naifurahia naipenda, mimi natoa hiyo hela navaa. Bila kujali ni ya bei gani, ni 2000, ni 3000, ni 50,000, mimi natoa tu nikitaka.
Unatoa tu unavaa zako.
Mimi
Na labda tungetaka kujua nini ambacho unaweza ukawashauri watu. Tunataka washauri watu kwa muda huu hapa wanaoifuatilia Alobo Vibes TV, wanaomfuatilia Ivette dada sana.
naweza nikasema tu huwa napendaga sana tu wanavyonifuatilia.
Ndio.
Na wazidi kunifuatilia. Siwezi nikawaangusha. Pia Alobo TV.
Okay.
Tuzidi kusapotiana tu. Maisha ni haya haya.
Waambie wasisahau kusubscribe.
Wasisahau kusubscribe channel yetu ya Alobo TV.
Okay. Bwana, nilikuwa na Ivette dada sana. Bila shaka umeweza kuelewa nini ambacho kilisababisha ameposti picha na mwanae. Yuko na mtu wake mbele bwana. Mimi sina la ziada. Chau Paul 121 yuko nyuma ya kamera. Mimi naitwa Gafizo Mtebwa, Mr Talent TZ.